Yaani Yanga klipu hii iruke sehemu yoyote, ikutane na viongozi wa Yanga, waje wamejipanga vizuri, tutawapiga kama ngoma goli tatu ambazo hazina pepesa yoyote.
Hazina shida hizo.
Vizuri, najua kwa mashujaa ametufurahisha sana. Tuko muda mrefu sana tujasherehekea namna hii, lakini leo mashujaa, karibuni uwanjani kwetu, karibuni mashujaa. Ipo nafasi, ipo, sisi ni mashujaa, mapigo na mwendo, hatukati tamaa. Kwa hiyo tunajua tutafika tunapotaka kufika.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Mungu atusaidie, tutafika tunapofika. Tunamtegemea Mungu sisi kabisa.
Namna hiyo.
Mna game ngumu inayofuata, game ya Young Africans.
Kwa kweli hapa ni nyumbani kwetu, hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani, atoboi mtu.
Tunaamini hawatutoboa. Mchezo uliopita tulicheza sawa, tulicheza japo hatukuscore vizuri, lakini tulicheza, ila leo tumecheza zaidi na zaidi. Tunawashukuru sana wachezaji wetu kwa kutufurahisha. Tunawashukuru sana NBC. Sina la kusema jamani, I'm proud to be mashujaa.
Mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa na Yanga, kwa kweli wale ambao wanajua kwamba mapigo na mwendo ni watu wa namna gani, tunapatikana Kigoma, na wale ambao wanajiamini wao ni Yanga, basi waje mkoani Kigoma,
Hatoki mtu.
Tunawakaribisha.
watakutana na mapigo na mwendo, tutawapiga kama ngoma goli tatu ambazo hazina pepesa yoyote, hazina shida yoyote.
Hatoki mtu, hatoki mtu. Hazina shida hizo. Zipo.
Yaani mpaka sasa hivi naongea na wewe mwandishi wa habari, maaliko yetu ya Mashujaa na Yanga haiko vizuri, ila kwa mechi hii inayofuata nitampiga kama ngoma goli hizi tatu, goli hizi tatu, na wakaribisha Kigoma, iwe kesho, kesho kutwa wafike hapa, nitawapiga kama ngoma.
Tunawalika Jumapili. Kuna jambo letu.
Young Africans na kocha mpya na mfumo ni mpya. Naamini mmeweza kuidhibiti Young Africans.
Asante sana.
Swali dogo, naomba nilijibu.
Kocha mpya, unataka ulijibu ndugu yangu?
Nalijibu.
Hebu lijibu. Asante, asante, asante.
Kwanza kwa majina naitwa Idi Amri, si ndivyo? Unaona hawa Yanga wameshakuwa kama kichwa cha wenda wazimu. Leo hii hapa kocha wale msimu mmoja ni makocha watatu, si ndivyo? Hao makocha watatu kila kocha alikuwa na CV yake, si ndivyo? Wadilia mfumo kocha badilisha, ila nakwambia kweli msimu uliisha kanifunga nje ndani. Msimu huu kanifunga kwao 3-2 kwa Mbinde. Ila ninakwambia hapa Leki kama ndugu yake ametoka hapa, dakika zimezidi za mwishoni tena zimezidi na zile walizoongeza ndio wakapata goli.
Za nyongeza.
Ila kwa Yanga hii navyoiona kubadilisha makocha ndani ya ile Kitanganyika hii pichi navyojua hatoki mtu. Sisi ndio mashujaa wa Leki.
Tatizo ni kamchape.
Umeona? Na nisikufiche Yanga kutoboa hapa Leki.
Tatizo.
Ndugu uniambie bana. Yaani nitatoka hapa mimi uwanja huu nitakaa siku tatu sili. Yanga kishinda.
Naomba nimtumie naomba nimtumie habari.
Na unitafute. Nitakuwa nipo jukwaa la Urusi tawi la Ujiji.
Naomba nimtumie habari Ally Kamwe. Mimi naitwa Ibrahim Saidi Mnyagala, napatikana Kagera Ujiji. Ally Kamwe, njoo umevaa miwani yako. Ongeza na miwani nyingine ambayo baada ya mechi Utavaa ukiwa huko unalia. Na kuagizia meseji hii alikampote ulipo.